Ama faida ya kuondoka nayo leo kwa sababu ya uchumi wetu, kwa sababu ya uchumi, ni zile rakaa mbili tu nyepesi za usiku tuzitaje. Siku zote kwa Mungu ni sawa, siku zote kwa Mungu ni sawa, lakini siku zinapishana. Mfanyabiashara kipindi anachokipenda ni kipindi cha mahesabu. Unauza, lakini ule muda wa kuhesabu au wa mgao unaupenda. Na sisi tunafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahesabu yetu sisi kwa Mungu yanapanda mbinguni mara tatu. Kwanza yaumia, usbuia wa sanawia. Kila siku kuna muda yanapanda, na kila wiki kuna muda yanapanda, kuna siku yanapanda, na kila mwaka kuna, sio kwamba kila siku tu yanapanda yanapanda. Kwa hiyo kuna hizi sala za wiki nzima umeswali lakini zimesimama hapo. Sio muda wote tunao mahesabu. Sasa zile nyakati za mahesabu ndio nyakati za kukubalika dua, lazima tuzifuatilie kwa sababu sisi tuna matatizo. Si tumesema siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu kaumba matatizo na kila mmoja ana yake. Na nikwambieni kitu kimoja, yani au nyuklia, haya yote ni design ya mabomu, yakipigwa yanaleta sura ya maangamivu, yanageuza ardhi, lakini hakuna bomu kubwa kama dua, kwa sababu dua inabadilisha na inarudisha kadari ya Allah. Hizi kalamu hizi zilizotuandikia mambo hizi ziko huko mbinguni, Mtume alizisikia zikiwa zinaandika sallallahu alaihi wasallam, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ina maana kuna baadhi ya mambo yanadilitiwa kutupitia mlango wa dua. Kwa hiyo kuna baadhi ya majanga mengi yamekukuta wewe yanafutwa na Allah. Sasa miongoni mwa dua zipo kama ifuatavyo. Nishamaliza hapa, lakini wacha nikuambie kitu kizuri sana. Kwanza, hakuna dua isiyojibiwa. Mtu mmoja tu aseme mimi niliomba haijajibiwa, kwa sababu mimi nasema naona yote niliyoyaomba yalijibiwa. Sijui niliongea wapi lini. Ni mkesha wa juzi. Juzi Jumatano tumekesha Sheikh Haidar, sawa? Lakini hii siku ya mitihani nilisimama peke yangu Sheikh. Nilivyosimama peke yangu, ulifika ule muda tu nikakuta usingizi umehepa, nikasema muda huu Mungu ndo kanyanyua. Nikasimama pale nikaomba mambo 10. Basi yote yakawa yametatuka. Yalipotatuka yale mambo 10, usiku wa Jumatano tumekesha na watu, nikawaambia watu mimi niliomba mambo 10 yote yalitatuka. Tupo juu pale. Kwa hiyo tufanyeni kadha kadha, tukifanya hivi wallahi hizi ngazi hatushuki, kila mmoja lake limeisha. Na nikawaambia tutashangaa kama lako litakuwa halijajibiwa, kwa sababu Mungu hana desturi hiyo, hana desturi ya kutokujibu dua. Yaani hilo alipo kabisa. Huo mlango kauweka unapingana na kadari yake. Yaani dua lazima ikubalike, lazima ikubalike dua, na nitakupa siri yake, tuseme inshallah.
Inshallah.
Dua ukiomba kwanza, tap, umeomba tayari ishanyanyuliwa mbinguni. Ikishanyanyuliwa pale mbinguni ile dua, Mwenyezi Mungu ataka kukupa, lakini akitaka kukupa, salala, anaona una pancha nyingi hatari hizo, zinaa tayari ushafikisha nake 200, liwatu umefanya, ulikuwa mlevi mbwa wewe, wa motoni tu, lakini ndio ushaomba ile ardhi yako kule Kibada uanze kujenga, ndio ushaomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa, kwa sababu katika hadith kudusi wasema, mkiniomba chochote kuhusiana na akhera nitakupeni hata kile ambacho hamjaomba. Yaani ukiomba chochote kuhusu huko ushapewa hata kile ambacho hujaomba. Lakini mkiniomba chochote kuhusiana na dunia, kwanza napima maslahi yenu. Na mimi naomba Mungu atupimie hivyo hivyo maslahi yetu. Au mnasemaje jamani? Sasa kukupimia maslahi yako, umeomba hapo hapo, alitaka akupe, lakini ina maana gani akupe afu kesho aje kukuchoma? Kwani we kafiri? Basi Mungu anakupunguzia zile adhabu kule akhera.
Anapunguza ile adhabu papo hapo. Kisha kesho unaomba tena, bado majanga hayajaisha, anapunguza. Kisha kule kukisha clear, kuko safi, unaomba tena, anataka kupachika kule, anaona kuko safi. Anaangalia duniani zile kadari zako zilizokadiriwa. Umeandikiwa wewe bwana utagongwa na bodaboda ukatike katike mguu. Anasema sikupi, nafuta hili. Hilo ndogo mkubwa wa Islam. Wallahi kubwa sana. Sema sisi hatuoni na tunanongwa. Tunanongwa kweli kweli kwamba ukiomba viazi upewe vile vile viazi. Kumbe Mungu anakupimia. Nisikilize sasa. Maanake kuna watu wakiomba kitu saa hiyo hiyo anapewa, na wewe nakufikisha hapo ufike saa hiyo hiyo. Kuna watu bwana akikuomba upasuke macho muda huo unapasuka. Katika wale ashara al-mubasharun, Said bin nani yule? Said bin Zaid. Said bin Zaid kamuombea asema ishtaka Arwa ila Marwani ibn al-Hakam. Alimwambia kanyang'anya shamba nini. Said bin Zaid kwanza ni Abdi Manafi huyo, Quraishi huyo. Alisema hilo shamba mpeni Arwa, lakini kama si haki yake a'ma Allahu basaruha. Mungu ampe upofu na liwe sababu ya kifo chake. Haukupita mwezi Arwa kipofu. Umeona watu hao? Hizi ndio karama taulia Allah. Na lile shamba lina kisima, kadumbukia mle mle kafa. Mpaka leo kazikwa huko huko Madina. Sasa Mwenyezi Mungu ndo ushafanya vile, anaangalia mitihani yako. Ile mitihani anaanza kuiondosha kupitia zile dua. Mwisho kabisa unaomba tena, juu kuko safi, chini huku huna majanga, Mungu anaanza kukupurulia sasa. Kwa hiyo siri ya mwanzo ya kukubalika dua, kwanza kuomba sana, kwa sababu una kibarua kikubwa ulikuwa hujatengeneza huko. Hata maswahaba si walisema mata nasrullahi jamani? Kwani walianza hivi kina Abu Huraira, si walikuwa wanadondoka wanazimia na njaa? Baadaye anakula anajifuta na vitambaa vya hariri, asema huu ndio tushalipwa. Ambia si ndio hiyo, la fatahna lahum barakatin minas sama. Isa baraka, yani ile akhera ikisheheni zile baraka zinapumua sasa, zinaanza kushuka chini. Haya ndio kupimiwa maslahi. Yani ukishaona kwenye ibada ile sala yako inatiki, ujue we mzima. Ndio maana naambia watu wa peponi wanajijua. Wallahi nasema. Yani mimi nikiomba mambo hii kunuti ina mambo mawili. Ukitaka ukitia nia za kheri inafanya, ukiweka nia za shari inafanya. Wewe unasoma kunuti mtu anakufa, ujue huko wewe ushamaliza mambo yako. Usiseme wewe unaomba Mungu, wewe unaomba Mungu wewe. Mwezi ukajifungia mwezi mzima anaomba dua tu. Tujifunze kwa ndugu zetu Wahindi wale watablighi wale. Mtu anaomba dua masaa kadhaa katulia namna kama hii. Mimi alhamdulillah rabbil. Ndio tayari ushaomba dua hii. Kwa hiyo dua iombwe sana sana. Mimi naombeni nikupeni mfano mmoja. Bali ningefikaga kwa dua hapa lazima niseme. Tulikuwa kule Kiwalani na Sheikh Nasoro Kombo. Huyu Sheikh Nasoro rafiki yangu. Sheikh nishakukopa sijakukopa. Sana tu. Sasa sina chakula, unaona mchezo. Hiyo ilikuwa miaka ya hatari. Basi nilikuwa na imani hii, nilikuwa nasema akhera bado hakuja kaa poa. Mimi acha niombe tu. Saa nyingine napiga dua, naona mambo yanazidi kuwa mabaya, naenda zangu kundini siku 40. Basi ule mwezi mzima ule niko hapa tu kumuomba Mungu usiku mchana, usiku mchana. Nikasema mpaka kieleweke. Umeshafahamu vizuri? Kimeeleweka. Yaani dua kikaeleweka. Sasa hilo la kwanza katika mlango wa dua. Kisha hiyo dua ukishaomba sana, kuna zile nyakati sasa, zile nyakati za ofa zile. Kwa wiki sasa, kwa wiki kuna mida miwili ukiomba pale pale inaenda. Na hata kama uko hakujakaa vizuri unaweza ukaachiwa. Ile kabla ya alfajiri, theluthi ya mwisho ya usiku. Yani pale ukisimama umewini. Na baada ya alasiri kama sasa. Hizi nyakati muhimu sana za kuomba dua. Ama kiwiki kila Jumatatu na Alhamisi ni siku ya kupelekwa dua. Sasa ili uwe mjanja, kuwa mvivu kusimama usiku, kama ni mvivu usimami kila siku, lakini katika wiki hizi siku mbili usikose kabisa.
Usikose, na hizi ni siri nzito sana. Kila usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, hakikisha sana ile siku unasimama usiku, na kila siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi. Hizi siku ile milango ya mbingu imefunguka, na yeye Allah anashuka hasa mpaka duniani huku kutangaza nani amuondoshee shida yake. Sasa ili mambo yaende sawa, nikumalizie kisa kimoja tu cha Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Imamu Ahmad bin Hanbal alisafiri. Wakati anasafiri akafikiwa pahala msikitini, akaona alale. Akaja mlinzi msikitini akaambia, unafanya nini we hapa, si sehemu ya kulala. Akaambia, mimi ni Ibn Sabili tu, nimekatikiwa na njia, nipeni kirima ya ugeni kidogo. Ambia hapana, mimi nishachukua amri hapa, unaondoka. Wakazozana, wakazozana. Akawepo muumini mmoja anafanya khidma pale msikitini, akaambia yule bwana, vipi, mbona unagombana na huyu? Akaambia ondoka zako. Na yule imamu hakujitambulisha kwamba mimi ni imamu, akatulia kwa ile tawadhu, hakutaka magombano. Akaambia mbona unagombana na huyu mtu mzima kulikoni? Ambia haja kulala hapa, ondoke hapa. Ambia sisi kama babako, potelea mbali bwana. Na Imamu Ahmad akamwambia mimi kama babako, baki alikuwa mdogo, akamwambia nishakwambia uondoke. Yule bwana akamwambia basi twende mzee ukalale kwangu. Akaondoka na yule mgeni. Kuna pointi tu ndo naitaka ili uifanye. Alivyoondoka na yule mgeni, kufika kule nyumbani akamkirimu bila kujua yule ni nani. Imamu Ahmad bin Hanbal akamuuliza, ala tasalni, mbona huniulizi mimi nani? Akaambia sio taratibu za Kiislamu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama asema akija mgeni tumkirimu siku tatu. Hiyo siku ya tatu ndio unaweza ukamuuliza. Sasa nikakukera, basi hewala. Hewala. Akamuonesha sehemu ya kulala, akaambia lolote utakalolihitaji niambie muda wote. Imamu alivyoenda kulala, yule mja akasimama usiku akaanza kumwomba Allah, akasoma. Imamu akamsikia akanyanyuka. Alivyomnyanyuka akamuona yule bwana aomba dua, na yule wakati anasoma kile kiraa chake, imamu akaja akawa amemsikiliza. Sasa katika dua zake akawa anaanza kufanya istighfar, akawa anaomba toba na istighfar. Kisha baada ya pale imamu akamjia yule bwana, yule akashtuka, ambia mgeni, samahani, nimekukera kwa sauti yangu bwana, pole, nimejisahau. Akamwambia hapana, nashangaa kiraa chako kizuri namna kama hii, kiraa kizuri hichi. Akaambia nikajua nimekukera. Ambia hapana, hujanikera, lakini nilikuwa nataka nipate faida moja. Naona unaomba Mungu usiku, mashaallah, kwa nini unaanza na istighfari kwanza kisha ndo unamuomba Mungu? Yule bwana akasema, katika dua zangu zote ninavyoanza na istighfari kumtaka radhi Allah, basi kisha nikaomba dua, hakuna dua isipokuwa Allah kanijibu. Akaambia kwa hiyo dua zako zote, ambia kila nikitumia kutanguliza istighfari nikiomba, yani Allah hapo hapo ananijibu, isipokuwa dua moja tu ndo hajanijibu. Akaambia haya, dua gani hujajibiwa? Ambia basi nayo Allah ashakujibu. Mimi ndo Ahmad bin Hanbal. Ala, ndo wewe imamu? Ambia ehe, ndo mimi. La ilaha. Basi alikaribia kufa, akamwambia usife kwa presha na furaha. Angalia dua hizi. Sasa nitaka nikuambie kitu kimoja hapa hapa. Hichi kisa nimekileta kwa sababu kwa ule udarueshi wangu nilikuwa nafanya hivyo. Siku nilivyokisoma kisa cha Ahmad bin Hanbal, kuona maneno haya yalinipa faraja kubwa sana, kwa sababu si mnalijua gleda lile likitumwa linavunja vunja kuta na nyumba, basi istighfari ndio inavunja vunja madhambi namna kama hii. Ukisema hivi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nasema hivi, yoyote atakayeisoma mara 100, Mtume anasema ina fadhila nyingi. Nataja fadhila moja tu. Atakayeisoma mara 100 dhambi zake, awe amezini, Awe ameiba, awe ameua, dhambi za sampuli yoyote, hata kama zingekuwa kama povu la bahari, zote zimetokomea mara 100 tu.
Allahu Akbar.
Mungu ametukunjia hivi kwa sababu tumemkera, umemuudhi. Sasa ukifuta ule mjadala atakupa, kwa sababu unaanza kuwa rafiki. Kwa hiyo cha mwanzo, hebu anza na istighfari mara 100. Hapo hapo niongeze hapo hapo, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatan ala almizani habibatan. We, maneno mawili mepesi ukiyatamka, lakini kifupi tu Mungu anayapenda sana. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Atakayeyasoma mara 100 dhambi hana hata kipande cha dhambi. Piga ile, piga na hii. Hapo hapo ni kuongeze, kuna kitu kinaitwa maghfira na kuna kitu kinaitwa afu. Maghfira baadhi wanasema ni yale madhambi tunayoyafanya, si wizi nini nini. Maghfira, yale madhambi yanayosamehewa kwa maghfira ni zile dhambi za kawaida. Lakini afu wasema ni makosa yale tunayoyafanya ya kiibada ibada kupunguza. Lakini kwa sura nyingine maghfira, ukisamehewa kwa maghfira, yale makosa yako yanafutwa, yanasamehewa, lakini daftari halijafutwa. Kesi daftari bado lipo mahakamani. Lakini afu unasamehewa na inachanwa ile kesi, haipo tena, jarida limefungwa. Kwa hiyo afu ni msamaha mkubwa ambao kama ni mtu akikusamehe kwa maghfira, kakusamehe lakini bado ana kinyongo. Lakini kwa afu kinyongo hakuna. Ndio Mama Aisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi lau alimtu annani adraktu lailatul qadr, nikijua leo ni usiku wa lailatul, niseme nini? Mtume akamwambia, we sema tu afu, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ifanye mara 100 nayo, ili kusudi uhakikishe huko tayari ile jarida lishachanwa, wanakuona umezaliwa upya, kumbe ni mzee wa miaka 60. Hii ya tatu. Ya nne tunaongeza hapo. Ya nne tunaongeza hapo ili tuende sawa. Ya nne, baada ya kufanya istighfari tatu hizi, ya nne msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hapo umefanya jambo kubwa. Na hii kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama umeweza mara 100, umeweza mara 1000, umeweza mara 1575, itakuwa vizuri sana. Kisha baada ya hapo, kwa kumalizia, katika usiku huo wa Jumatano au usiku wa Jumatatu, subiri ile thuluthi ya mwisho. Ukiona hivi sasa adhana ya kwanza inaadhiniwa, sasa fanya ili la mwisho, ushamaliza mchezo. Ili la mwisho, simama, sali rakaa mbili hafifu sana, zinaitwa salatul haja. Zile rakaa mbili za sala ya haja, ile rakaa ya mwanzo soma suratul Fatiha na kul ya ayyuhal kafiruna. Kisha ile rakaa ya pili soma alhamdu na kul huwallahu ahad. Hizi sura zina siri kubwa sana. Halafu toa salamu. Ukishamaliza kutoa salamu, omba dua hii mara tatu. Ndo katika dua nyingi Mtume alikuwa anaipenda hii sana. Dua Mtume alikuwa akiipenda ni hii: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Iombe mara tatu. Halafu ukishaiomba mara tatu, sujudu upya. Hapo uko nje ya sala. Pale ukisujudu, omba dua umathura zote, dua ambazo unazozijua umezihifadhi kichwani, Mtume aliziomba, ziombe, lakini usisahau kuandamisha maneno yako na zile dua za mitume, zile zina siri. Hebu iombe dua ya Nabii Musa, Rabbi lima anzalta ilayya min khairin fakir, iombe. Omba dua ya Nabii Allah Ayub, Rabbi anni massani adhurru wa anta arhamur rahimin, iombe. Omba dua ya Nabii Allah Zakaria, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairu warithin, iombe. Omba dua ya Nabii Nuhu, Rabbi anni maghlubun fantasir, iombe. Omba dua ya Sayyidina Adam, Rabbi anni au rabbana annana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana, iombe. Omba dua ya Nabii Suleimani, omba dua aloiomba Mtume Muhammad. Usisahau kuanza alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya imamul mursalin la ilaha illa huwal halimul karim la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim walhamdulillahi rabbil alamin as'aluka muji. Hii dua hii Ndo ilitingisha mbingu na ardhi na majabali, iliombwa Twaifu idua. Idua itaka kuangamiza ulimwengu. Idua usiache, yani hata kwa bahati mbaya usiache idua, yani iombe kweli kweli. Tia pia yale maneno Allahumma ashku ilaika bidha'fu quwwati, sema maneno yale ya Mtume Muhammad. Jamaa na madeni makubwa mazito, Mtume akamfundisha dua, omba hivi na we iombe, ifanye ya pili, ifanye ya pili, mwambie Mungu bali katika sijida, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu, hivyo iombe mpaka mwisho dua ile. Kisha baada ya hapo omba maneno ya mwisho, sema hivi ya waja wema: Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kama vile ulivyoniamrisha, fastajib li kama wa'adtani, na we nijibu kama ulivyoniahidi, innaka la tukhlifu almi'ad. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa wewe Mola hawatarajii kujibiwa dua kwako ila wacha Mungu na mawalii na manabii peke yao, faman dha alladhi yarhamu almujrim, mwenye madhambi kama mimi ni muombe nani? Naelekea kwako, usinirudishe mikono mitupu. Fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Simuombi Ibilisi kwa sababu ni adui yako, na kuomba wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu, mja wako dhalili maskini baina yako, usiponikubalia dua yangu mimi ni muombe nani? Na kuomba katika shida hii, kila mwenye deni lake asinyanyuke, muondoshee deni lake. Asokuwa na mke mpe mke, asokuwa na ajira mpe ajira, asokuwa na kazi mpe kazi. Alafu baada ya pale weka chumvi kwenye chakula, chozi, yani tone moja tu linashusha rehema nyingi sana za Allah. Kisha nyanyuka katika sijida yako. Ukishanyanyuka, toka nje ya nyumba yako, itizame mbingu. Mimi mwenzenu ndo nafanya hivi, wallahi, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Itizame ile mbingu, nyoosha mikono mpaka ule weupe wa makwapa uonekane. Lia sana pale, muombe Mungu. Yani wewe ndo unajua Kizaramu, omba Kizaramu, Mungu anasikia lugha zote. Unajua Kiswahili, piga Kiswahili cha maana. Kuna dua kadhaa zikariri, omba kweli kweli. Udu rabbakum wantum muqinuna bil ijaba. Thibitisha kwamba hapa nishajibiwa. Ukishamaliza hivyo, kama unaye mzazi wako, hebu nenda mtolee kichwa, mbie mama, hebu nishike kidogo hapa niombee dua. Mungu anawasikiliza dua za mzazi. Tumefahamu vizuri? Una uwezo, amka na saumu. Una uwezo kabisa, ukiamka hiyo asubuhi, hebu chinja kamnyama hivi kama kakondoo. Haya mambo haya mkiyafanya haya Waislamu, mtaona habari zake. Haya yote tumeyavuna katika kisa cha Nabii Allahi Adam, na tukomee hapo. Tumechukua wakati, lakini tunaongea mambo ya kutukwamua. Dua ndo silaha za waumini. Na mwisho kabisa katika kusaidiana, kuleta kheri, watu kama kina Sheikh Haidar tusiwaache. Sheikh Haidar tuko naye sawa sawa, ni watu ambao wapo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wekeza kheri zako hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Si kweli kutoa kuna filisi, ila ukitoa Allah atakupa 1 kwa 10 mfano wake. Tunamwomba Mungu kwa kuelekezana katika kheri, kila mmoja aliyokuwepo hapa amteremshie sakina ya maisha, ampe kizazi. Wenye maradhi ya vifafa Mungu awaondoshee, wanaosumbuliwa na maradhi ya aibu Mungu awastiri. Na Mwenyezi Mungu sote tuliokuwepo hapa atukinge na maradhi mabaya kama maradhi ya kensa. Sisi ni maradhi ya upofu, ni maradhi mtihani kweli kweli. Sheikh Haidar, mimi kila siku namuomba Allah asininyang'anye nuru ya macho, anihifadhi kweli kweli.
Na mimi nasemaga na mimi waombea watu,
Ni mtihani mzito huu, umeona?
na mimi huwaombea watu maneno hayo.
Ni mtihani mzito kweli kweli. Mimi nimepata kuomba dua hii kwa sababu ya mawaidha ninayoyapata nikiwa karibu na kina Sheikh Haidar. Kwa hiyo na sisi tusisahau kuna dua za kawaida na kuna dua muhimu. Bifadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullah.